Asanteni. Karibu sana. Karibu sana. Asante sana. Haya. Chombo, nakusikia wewe. Kabisa kabisa.
Asante sana mama, umetisha.
Kabisa.
Sana mama.
Asante sana. Zawadi mpaka usiku.
Zote. Kila nikuja lazima
Asante sana. Asante sana.
Aishike na hiyo product kabisa.
Lakini mama anasisitiza
Shida sana.
Kiswahili nasisitiza sana kwa Kiswahili.
Biashara, naibu wa viwanda na biashara, anakuja naibu waziri.
Hii ndio sehemu ya
Usiku tunapata mkutano.
Hey. Yes. Hello mama. Hi. How are you?
I think you know me. Karibu kwenye banda letu. Japokuwa umekuja usiku, asante.
Umetugusa yani.
Umeona eh?
Yaani umetugusa. Kumbe vijana ukiwafungulia tu waambie tu njoeni.
Ukiwafungulia dunia kuwa wanachotaka tunafanya.
Anaitwa Shilole, mkurugenzi wa TanTrade, mama yetu, naibu waziri.
Yes.
Amekuja kutembelea na kuwapa baraka zake.
Asante mama. Mimi kama unavyoona ni mpambanaji tu wa kike ambaye ninahamasisha wengi, ninafanya biashara ya chakula, ninafanya catering na kila kitu. Hata ukiona chochote niambie, mwanangu Shishi, niletee basi Shishi Food ije.
Umefika mpaka wapi? Leo iko Sabasaba Shishi.
Of course Shishi ni jina kubwa. Asante sana mama.
Asante,
Nimefurahi wallahi wa billahi. Asante tena. Asante. Amina, asante.
Mungu awabariki sana.
Asante, amina.
Usiwashe mataa kidogo. Wako
Mtihani.
Hatimaye. Kuna Irene Uwoya, tungesogea.
Yaani akiweka kama kiwa mtu wote mnampeleka
Kabla
Nasema asante kwa sababu ametupa pumzi ya leo tena. Yeye ni mfalme wa falme. Tunasema asante pia tunamshukuru kiongozi wetu Zamaradi, atabaki kuwa juu sana. Zamanda.
Mkurugenzi hajasikia hapa anasema.
Mkurugenzi wetu wa TanTrade hapa. Eneo lote la Sabasaba.
It's okay.
Mkurugenzi.
Mheshimiwa naibu waziri.
Yeah, it's okay kwa sababu tunasema jambo moja kwamba asante kwa sababu juzi tulikuwa tunalalamika kwamba wanazuia watu kule saa 12 wasiingie, na huku tuna mabanda yetu ya kufanya biashara. Sasa hizo biashara tunafanyaje?
Na biashara zinaanza usiku.
Na biashara
vijana muda wake utaratibu.
Abe ndo kama hivyo unavyoona.
Tunamshukuru sana mama, ametusaidia
Kwa hiyo wote tuko pamoja, nchi moja, ndugu moja. Mama anasema asante, Mungu akulinde na utazidi kubaki kileleni. Wewe kama wewe. Zamaradi. Zamaradi.
Asante. Karibu
Nipo katika baa yangu hii inaitwa Last Minute.
Tunaotaka imani unatambua mchango wetu kama wasanii.
Kumbi.
Karibu sana mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Naibu Waziri. Karibu sana sana. Yaani mimi hapa najisikia raha sana mama kukuona.
Yaani asante. Unajua ni Biashara kuonyesha shughuli sio tu zile za kusindika, biashara ziko katika fomu mbalimbali, na nyie mmekuwa yani mmefanya kitu kizuri. Next time ikibidi, yani nyie hata mkitaka kuchukua mpaka huko na bei zenu ziwe nafuu zaidi, ili watu wengi waweze kuparticipate.
Mimi nafarijika na pia nafarijika Zanzibar na hapa, farijika Zanzibar, farijika bara.
Lakini ndio nyinyi ndio kizazi ambacho kinategemewa sana sasa hivi. Lakini hata tunaposema kwamba tumeingia uchumi wa kati, uchumi wa kati sio lele mama. Uchumi wa kati sio kwamba sasa ndio tubweteke tumefika, kumbe sasa tumeambiwa ndio tunaweza kusimama wenyewe. Hakuna tena si kusaidiwa misaada kama ya ombaomba ile, ni sisi wenyewe kusimama. Kwa hiyo ni lazima tushikamane sana Kwa hiyo mimi nawapongeza na nimefurahi, ni kitu kizuri.
Kabisa
Sisi mama, biashara zetu zinategemea ni usiku zaidi na watu wanakuwa wengi. Sasa mpaka wanafika hapa saa 2 au saa 1, ni muda umeshaanza kuingia ndani.
Lakini ikibidi kama ni kwa kwamba labda ni usiku,
Anasalimiana pale na Madam Irene Uwoya, mheshimiwa, na crew nzima yako ambao umewasili nayo.
Na uzuri mama pia ni mtu. Kwa hiyo mama ndio huyu ambaye ameturuhusu jana, ambaye ndio mkurugenzi wa hapa.
Umetusurprise sana wanao mheshimiwa, tunashukuru sana.
Ya labda pengine
Maana ungewajua ungekuta pia juu ya meza mheshimiwa.
Tunashukuru sana. Kwa hiyo nyie mngependa angalau mpaka sasa.
Tunafurahi sana mama yetu kipenzi Mheshimiwa Stella, unapotusupport wanao na kujua changamoto ama chachu ya wanao tunayofanya, tunafarijika sana sana sana. Serikali kwa ujumla inaambatana na sisi. Karibu sana mama yetu, karibu sana mama yetu Stella, Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana mama. Mimi naomba picha peke yangu nije huko.
Kwa hiyo tunashukuru sana rais wetu na pia viongozi wote. Wote tunawashukuru. Maana nchi nyingine hawezi kukata viuno kama mimi ninavyokata viuno kama hivi.
Wanakaya mpo CCM hoye!
Hata mimi nikikusaidia
Mama umechelewa, tungekuta picha juu ya meza mama.
Watu kwanza umekuja kimya kimya, ukanikuta niko juu ya meza hapo ukasema hey, ndio mwenyewe. Kumbe ni burudani starehe. Tumefurahi.
Nashukuru, na najua tunashukuru sana kwa sababu kuna wakati ulisikia sijui nini, lakini Mungu amewezesha, tuko safi wote, tuko safi.
Kabisa.
Yaani sisi ndio hivyo tena.
Eti kwamba corona tukaondoa hofu. Hofu unajua ni mbaya.
Corona yupo, malaria yupo, ukimwi yupo, na watu wapo.
Yupo. Yupo. Yeah, it's okay, it's okay, no problem.
Maisha yanaendelea.
Sasa kwa nini tuanze kuwa na hofu tunaogopa? Ukiumwa jino wazee, hofu mbaya.
Asante, asante sana, asante sana.
Asante sana. Mungu akubariki, ufike salama unapoenda.
Asante.
Haleluya.
Tukaeni.
Jamani, tuendelee tule na tuendelee kama kawaida.
Binti Masaa, naibu waziri ndani ya nyumba.
Ila utuage leo.
Karibu sana. Upo upo. Mheshimiwa anakuja huko. Atapita kila atapita, anakagua pale Shira Designer, anasogea MC wa asilia, ataenda Vunja Bei, atakuja Ilala Style, kutoka hapo atasogea kwenye Popcorn, atasogea kwenye Malkia Curry, juice ya miwa na tangawizi na ndimu.
Hapa ni
Pia atasogea hapa, atanikuta mwenyewe kwenye banda langu lipo.
Hiki ni kiwanda cha mikono. Na wewe nimekusikia ni naibu waziri wa viwanda. Nimefurahi sana. Nasugua kwa mikono yangu. Kwa hiyo utaliangalia nalo hilo naibu waziri eh. Tunataka viwanda vidogo vidogo tuwasaidie wakina mama wa nyumbani wapate kujitegemea na wao.
Safi kabisa.
Karibu.
Na mimi ni mmojawapo ambaye alikuwa anasema kwamba viwanda gani, viwanda cherehani, viwanda gani ndio viwanda kama hivi, lakini kiwanda hiki kinamfanya mtu ale, kinamfanya mtu apendeze, kinamfanya mtu ajisikie yuko huru, au vipi?
Sasa tukupe kikopo sijui ukapake labda nyumbani. Kweli kabisa mamangu. Apendeze.
Kama ulivyopendeza mwenyewe.
Umeona? Sasa nawe ukapendeze nini?
Hiyo
Hii una ni dawa tu unachukua unachanganya na maji, halafu unapaka kama hivi nilivyopaka mimi. Ikishakauka unanawa. Ngozi inakuwa soft kabisa. Mafuta yote yananyonya. Kama una vipele vipele vinaisha.
Sasa nisingefika huko ningekuwaje laini.
Unaona sasa?
Nakushukuru.
Kwa sababu wewe kwenye viwanda na mimi ndio plani zangu za baadaye. Ndio maana nimefurahi sana kukutana na wewe. Ndio maana nakupa zawadi. Haya. Karibu eh. Haya.
Hapa ni kwa Samatta, lakini kama mnavyojua Samatta anaishi nje, ila naye ameshiriki kwa namna kubwa kwa kutuma timu yake. Kwa hiyo hizi ni jezi zake, timu Samatta na wana foundation yao.
Lakini ambayo wako na Kiba, Ali Kiba, ambayo inaitwa Samakiba Foundation. So kuna hizi jezi zao. Yeah.
Asante sana. Hongereni jamani.
Hapa kuna Bi Mwenda, lakini yeye ni mtu mzima kidogo, kwa hiyo usiku kama huu anakuwa tayari ameshaenda kupumzika. Anauza nguo hizo za heshima na nini. Hapa kuna mdogo wetu anaitwa Malkiakaren, ni mwimbaji, mtoto wa Gardner G.
Mheshimiwa Injinia Mhandisi Stella, mamangu kipenzi,
Habash kama unavyojua. Yeah, kwa hiyo yeye anafanya juisi ya miwa
nafurahi sana kukuona hapa mamangu siku leo kuja kutuona wanao.
yani
Ni juisi ya
Au kunywa juisi ya ndimu hiyo.
ina ndimu pamoja na tangawizi, vitu vingi sana inaongeza nguvu.
Itaongeza nguvu mimi.
Na maisha.
Asante sana. Nashukuru, hongera sana kwa kazi hizi. Mungu azidi kuwatia nguvu. Unaimba, hebu kidogo.
Ninakupa moyo wangu uweke mama we, usiutupe jalalani, usipuuze juisi yangu.
Vyakula ni shiba. Na hiyo hapa hapa. Juice tamu hiyo. Iko juu. Asante sana.
Hapa pia waliokuwa hapa wameenda kupumzika, lakini wanawakilishwa na kaka yetu MC wetu, mtangazaji mzuri kabisa kutoka Clouds Plus na vile vile
Kutoka Maisha Magic Bongo.
Maisha Magic Bongo, anafanya kipindi na dada yetu anaitwa Miriam Migomba.
Mira Migomba.
Yeah, kwa hiyo anaitwa Dr. Kumbuka. Ukisikia Dr.
Karibu sana mama.
Kumbuka ndio pia ni MC wa mashughuli tofauti, mengine ataeleza mwenyewe.
Asante sana.
Dadangu kama ataolewa huko mama unione pia, na usi kwenye sendi huko harusi kadha kadhalika, lakini pia nimewakilishi wenzangu ambao wametoka hapa ambao wanauza bidhaa za hapa, pamoja na Kibibi, huyu ni msanii kutoka tamthilia ya Uba Maisha Magic pia, lakini kuna mtu anaitwa Pili Korosho naye pia ametoka hapa kutoka Kitimtim Comedy.
Huyo dada
Kwa hiyo wako hapa banda lao, mimi nikasema hapana, kwa heshima kubwa mamangu ambao umekuja leo, mtambue mheshimiwa kwamba vijana wako tuko hapa, watoto wako tuko hapa, tunaganga njaa.
nikusaidie. Nikusaidie.
Naambiwa heri atafutaye kuliko akahaye.
Yaani unajua usiseme tena kuganga jaa, sema kwamba yani tupo kazini.
Kabisa.
Tupo kazini. Hayo ndio mambo ambayo mimi hata kwenye wakati naandika thesis yangu nasema kwamba yani sisi tulikotokea kwenye mambo ya ujasiriamali. Niuliza watu unafanya kazi gani? Ah, mimi nabangaiza tu. Mimi nabangaiza tu. Tatizo lako ni yako, kazi yako, patie jina kubwa la heshima.
Heshima
Yaani ndo tunakoondoka. Yaani sasa hivi hivi hapa vitu gani vilikuwa vinakuta Wachina ndio wenyewe peke yao wamekaa au watu gani. Lakini sasa hivi na sisi tumo humu. Na nyinyi ndio, hebu angalia nguvu kubwa iliyo hapa.
sana mama.
Kipande hiki tu. Kama tungeamua kufungua eneo hili lote hali ingekuwaje?
Ingekuwa balaa mama, singekalika hapa.
Balaa kabisa, sio?
Hapa singekalika mama, tungekanyagana.
Tusingekalika, sio? Kwa mimi nawapongeza na nasema kwamba tumeanza.
Asante.
Karibu sana mama. Pazia hapo mama, unaweza kuchukua pazia hapa 35 20 mama, ukapendesha nyumbani, baba naye akaja kwa mabadiliko.
35 20.
Karibu mama.
Hapa tuna msanii wetu mwingine kutoka kwenye industry ya filamu. Ingia ndani mama, karibu.
Karibu, karibu,
Yeah, anaitwa Jackline Wolper. I am sure atakuwa umeshamuonaona.
Asante.
Yeye anauza vitenge vizuri, anashona na anafanya vitu vingi, mengine ataeleza. Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja kututembelea, lakini yuko na mkurugenzi mama yetu ambaye ndio ametusaidia.
karibu mheshimiwa.
Yeah,
Fika, okay. Karibu sana mheshimiwa, tunashukuru sana kwa kutusapoti, kwa kututembelea, lakini pia kutambua uwepo wetu. Kwa hicho ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo. Sasa hivi umeacha usingizi wako, lakini uko na sisi. Kiukweli shukrani kubwa nyingi sana. Lakini pia nimeona wewe ni mpenzi wa vitenge,
vitenge
Kabisa.
mimi nitakuja ofisini kwako kukutembelea,
Amina.
kabisa.
kukuletea zawadi ya nguo ili upendeze na House of Stylish.
Asante sana. Nashukuru.
Yeah.
Kweli kama ulivyojua mimi mpenzi wa vitenge.
Kabisa. Yaani nitakuja tu kuchukua vipimo. Nataka nikupe zawadi ya kitenge lakini nitachukua vipimo kwa ajili ya kukuletea nguo ya kitenge. Nimeona umependeza na kitenge sana.
Yaani hata ukishanishonea vizuri
Dani.
Aha.
na nikalipa, yaani utakuwa umenifurahisha mara 200.
Aha. Wow.
Ehe, kwa sababu nitatoka kama mtu tofauti.
Asante. Okay, nashukuru sana. Asante sana mama.
Asante, asante sana.
Asante mheshimiwa.
Haya, hongereni.
Asante sana.
Kwa business card mama.
Business card tunayo.
Ndiyo ya kwangu.
Mama, business mpe na mama.
Jacqueline, namba yake ya kwanza ya juu. Kwa hiyo ukihitaji chochote, anashona vizuri sana na vitenge vizuri na bei yake ni rahisi.
Yeah, reasonable.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Asante, shukrani.
Asante sana eh.
Okay, asante sana.
Hapa samahani kuna yeah.
Ah.
Alafu hapa naona mama ameshaondoka, anaitwa Natasha.
Natasha, mama nani?
Kuna mimi hapa pia kuna mtu anaitwa Shaffih Dauda, ni mtangazaji wa Clouds kupitia michezo, ni mchambuzi mzuri sana wa michezo, lakini ana duka lake ambalo linaitwa Dauda Sportswear. Kwa anauza jezi, na mwakilishi wake ni huyu, naona na yeye ametu. Yeah.
Asante sana.
Alafu
Asante sana. Hivi sasa wanakaa watu wengi
ni kweli kabisa, ni kweli. Hapa kuna watu wa Juma Nature, lakini nafikiri bado hawaja. Nafikiri leo ndo wanaleta mizigo yao. Tumetembelewa na naibu waziri, kwa walikuwa wanakuja kutoa salamu kidogo. Yeah.
Asante.
Karibu sana waziri, tunakupenda.
Unajua wadau wengi watakuwa hawajui bado.
Ni kweli, ndio maana tunajaribu kukupromote.
Eh? Yaani mimi napenda kuambia hawa wadau wa Tanzania kuna mambo mapya, hasa vijana wasikose kuja huku Sabasaba wajifunze kitu.
Ni kweli.
Mwaka huu ni tofauti na miaka yote. Mimi niko nakuja nahudhuria hapa mara kwa mara maonyesho, lakini ya mwaka huu ya tofauti, hasa baada ya dada Zamaradi kufanya kazi nzuri hii pamoja na vijana. Vijana njoeni basi.
Asante sana mama. Hapa tuna msanii wetu mwingine mkubwa sana anaitwa Aunty Ezekiel au Mama Kuki kama umeshawahi kumsikia.
Shikamoo. Salama, karibu.
Nimesikia.
Yes, yeye anauza mapochi, anauza viatu, ana lotion zake, ana sabuni na mengine ataeleza mwenyewe.
Karibu sana. Yeah, tuna vitu vingi tofauti tofauti, lakini all in all tuna biashara ambazo ni bei rahisi kwa Watanzania. Unajua sasa hivi hali imebadilika, so tunajaribu kufanya vitu ambavyo kila Mtanzania anaweza kupata kwa bei rahisi na ku afford kuchukua. Yeah, karibu sana.
Asante sana.
Mama yetu nafikiri nimemtambulisha Mheshimiwa Naibu Waziri na mama yetu mwingine ambaye ni mkurugenzi wa hapa.
Yeah. Sawa. Shikamoo. Karibu.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Karibuni. Asante.
Majina tunayajuaga lakini
Na nyewe hongereni.
Asante sana.
hatujakutana live.
Hamjawahi kumuona.
Oh, sasa.
Yeah.
Asante.
Asante sana mama.
Haya.
Ah, mama, tuna zawadi yako lakini. Yeah. Naomba nikupatie zawadi hii.
Kazioni. Asante sana.
Tukazionje kidogo.
Asante sana.
Auntie ni product yake.
Naomba lakini kadi.
Business card.
Naomba kadi. Mm.
No, we don't have.
Hizi ni products zake kabisa ambazo zinasimama kwa jina lake, zinaitwa Anti for Women, ni spray.
Lakini yes. Anti spray. Yeah.
Kwa hiyo hata kama kuna watoto nyumbani, wewe mwenyewe ni nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Basi nashukuru, nashukuru sana.
Asante mama.
Lakini nikikuhitaji najua kupitia huku yeye nitakupata.
Sawa, na mimi pia nitachukua namba kwa zangu.
Haya.
Nashukuru sana mama.
Asante.
Yes, kwa hiyo
Performance stage mmefanya mara ngapi?
tumefanya jana na
Kwa hiyo
tunafanya hapo ni
Sabasaba kunakuwa kuna watu wengi. Kwa hiyo mnafanya itakuwa usiku hapo.
performance kuanzia mchana mpaka usiku. Kama Jumapili pia tunaweza kufanya comedy kama mtu pesa iwepo kwa ajili ya
Sisi tulijua, yani imagination niliposikia mpo nikajua mpaka wale wa comedy watafanya watakuwa wanaendelea.
walikuwepo leo, walikuwepo kina Dora, kina Shabiko leo wamefanya.
Walikuwa wanafanya show. Wamefanya. Yani mimi msanii wangu wa Shabo.
Ni kumaanisha show ya muziki. Alikuwepo leo.
Nampenda sana, mwambie na miss, natamani nimuone.
Alikuwepo leo na tumekaa naye sana, tumefanya performance ya na tarehe 7 nafikiri atakuwepo inshallah tena.
Ala, yani Ashabiko nampenda sana. Tarehe 7 sasa
Bize ya
Yaani nimefurahi sana. Nilikuwa niondoke lakini nilipoambiwa nikasema hata ngoja nipite kwa Nimefurahi sana.
ngoja tuwaone. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa support, tunaomba muendelee kutusaidia, kutusupport, msituchoke.
Hatuwachoki na nyinyi msituchoke, tukitokea challenge tuje kama vile na sio kwa sababu kuna challenge nyingine ndio kama hizo.
Ajua huyu kabisa lazima ziendelee ili
Sasa ikiwa hujatuambia tunafanya nao this year tumejua tumejua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo step ya next year tutakuwa tuna this year.
Sawa sawa.
Kwanza mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa kufika hapa. Labda una chochote cha kuwaambia wasanii ambao wao kwa upande wao wameamua kuungana na Zamaradi na kuja kufanya hichi kitu ambacho wamekifanya hapa, wanajiendeleza na wanaonyesha upande wao wa pili kuhusiana na sanaa yao, pengine chochote wito kwao sasa?
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Zamaradi, lakini pia kuwapongeza wote ambao mlipopewa wazo mkaliunga mkono. Kama ambavyo tumezungumza kwamba maonyesho ya safari hii ni ya tofauti, ni ya kipekee kabisa, hasa kutokana na ile tatizo la korona lililokuwa limejitokeza, lakini pia tumeona kwamba mtegemea cha mtu mwingine atakufa maskini. Sisi wenyewe tumejitoa, lakini nilichofurahi ni ubunifu huu mkubwa uliofanyika. Nyinyi vijana ambao mnashiriki katika shughuli za muziki, za shughuli za utamaduni, shughuli mbalimbali za sanaa, kimsingi mna nafasi kubwa sana ya kuifanya nchi hii iweze kusonga mbele na kuondoa umaskini wa taifa, lakini umaskini wa mtu mmoja mmoja. Tunaposema sasa hivi tumeingia katika uchumi wa kati, kimsingi maana yake ni kwamba sisi tunaondolewa katika kundi la maskini, tunakuwa sasa katika kundi la watu ambao wanajiweza, wamejitambua. Kwa misingi hiyo kujitambua, ukiambiwa unajitambua, unajiweza, ina maana kwamba sasa usimame wewe kama taifa na kila mtu asimame kama taifa. Si umeshasema wewe sio maskini. Sasa kama sio maskini, hatutegemei tena wewe uliyejiita ni tajiri, sasa unaenda tena kuomba. Kwa hiyo ina maana tutaweza kufanikiwa kuwa endelevu katika hali hiyo ya uchumi wa kati pale ambapo kila Mtanzania atachukua wajibu wake wa kufanya kazi, wa kufanya biashara, wa kufanya shughuli yoyote ile, iwe ya kiwanda kidogo, kiwanda kikubwa, lakini hata kiwanda kidogo sana, ili mradi inampatia riziki yake ya kila siku. Sasa kwa hapa tulivyoona kipande hiki kidogo nilichotembelea leo, nimeona nguvu kubwa sana ya vijana, kubwa mno. Nimemkumbuka mpaka muasisi wenu wa wakati huo ambaye alikuwa anawahamasisha vijana kusimama, ndugu yetu Ruge, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipopumzika. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba kama hali hii itaendelea, hapa wote tulioko ni sisi wenyewe. Ina maana hata maeneo mengine yaliyobakia huko yangekuwa tumekaa sisi wenyewe. Kumbe tunazo bidhaa nyingi mno za kuonyesha, kwa sababu kwa hao mlioko hapa ni wachache sana, lakini kilichonifurahisha zaidi, nyinyi safari mnaonyesha bidhaa wakati mnapata furaha vile vile, sio starehe vile vile. Tulikuwa na tamasha nyingine tulitegemea tufanye la mkeka na mvinyo, yaani mtu anakunywa mvinyo lakini akiwa amekaa zake kwenye mkeka. Kwa hiyo mkeka utajulikana, mvinyo utajulikana, lakini humo tumekuta bidhaa nyingi mbalimbali, nyingine sijui za kuweka uso uwe vizuri. Tunanunua madawa ya kupaka usoni mpaka tunachunika ngozi zetu, mpaka tukatengeneza TMDA ili iweze kudhibiti tusitumie madawa haya ambayo yanatuharibu ngozi zetu. Kumbe tunazo nyingine tunatengeneza sisi wenyewe tena kwa mikono kiurahisi kabisa. Mimi nasema ubunifu ni wa hali ya juu, na hii sasa inaonyesha kwamba ujenzi wa uchumi wetu hauwezi kujengwa na wizara moja tu, ni pale wizara zitakapokuwa zimeshirikiana. Huyu anasimamia sijui sanaa, huyu anasimamia biashara, huyu anasimamia sijui bidhaa za kilimo huko zipatikane kuwa na ubora. Wote tukiendelea kushikamana, hili taifa litakuwa ni taifa tofauti kabisa. Na mimi nasema tumeanza. Zamaradi, hebu kidogo. Kwa kweli nimefurahi sana sana, na nyinyi wote. Mimi ninachoomba tu sasa, ombi langu kwa nyinyi vijana, mara nyingi vijana nyinyi najua kama ambavyo akili zenu ziko bado mpya, zinapenda kufanya mambo yake, yani uchunguzi uchunguzi nini nini, alafu mwingine anaweza kazua tu kaja mpaka yake hapa kafanya nini, siku mbili tatu, wale waliokuwa marafiki sana unakuta tena wameshagombana, wameshaharibu ule mkakati waliojiwekea, kwa sababu tu ya mtu mmoja pengine hakulifahamu lile wazo vizuri, anaamua kulibadilisha. Msifanye hivyo. Ili muweze kufanikiwa, lazima kuwe na uendelevu, na unapokuwa unakumbuka pale ulipoanzia, ndipo unapojifunza na kuweka mambo mazuri zaidi. Badala ya kuungana mikono, basi mwingine anasema anakuja anachungulia hapa kidogo, amefanya hivi, anaenda kulianzisha lake. Sasa kwa sababu hakuwa na foundation ya lile wazo, akienda siku mbili tatu nakuta wazo limeshakufa na lile jingine lishaharibika, alafu narudi tena nyuma. Tunasema kwamba kweli hizi shughuli zinazofanyika zizidi kuzaliana, ziwe nyingi za aina mbalimbali, lakini lazima ufikirie kipi tofauti na kile kilichoanza, na hayo mnayaweza sana. Kwa mimi naomba nyinyi mlioanza mumuunge mkono sana huyu dada yenu na muende vizuri, mweke utaratibu ambao unawafanya mnaendelea kufanya hili jambo liwe endelevu. Yaani mimi sasa hivi ni balozi wenu kwa hili jambo. Sasa nikikuta tena kesho nafika halipo nitahuzunika sana, lakini ni balozi wenu, na ndio maana nisema usiku huu niliposikiliza mchana mimi sikufika huko, nikasema hapana, mimi sipendagi kulala. Maana mimi bwana ni mtu mzima, lakini mtu mzima wa kisasa, au vipi? Napenda mambo ambayo wale wanaofanya kwa vitendo na waunga mkono, lakini wale wababaishaji sio rafiki zangu. Hayo ndio maisha ambayo nayatamani. Sawa jamani?
Lakini na mimi mniombee, naenda kule Nyasa.
Nyasa oye!
Nyasa.
Kila laheri mama kwa kule Nyasa, na tuna imani wa Tanzania pia watakupokea, na sisi tunatamani kuona tena ukirudi kwa mara nyingine, tuungane kwenye awamu zinazofuata kumuunga pia mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Na tutamsindikiza hadi Nyasa pia.
Na tutakusindikiza na wasanii wenyewe wamekubali na kwa hiyo ukiwa tayari usisite kuwasiliana na wasanii kupitia Zamaradi, kupitia Feti, basi tutaona namna ya kukusapoti. Tunakuja na timu kule Nyasa juu.
Juu kabisa.
Juu.